Marehemu JM Kariuki aliposema Kenya ni taifa la mamilioni ya 10 na mafukara milioni 10 hakukosea, kwani ni dhahiri sasa huko ndiko tuliko. Ni taifa la mtu mle mtu, taifa ambalo limegeuzwa na wachache na kuwa taifa la kuwatoa Kenya katika lindi la umaskini hadi ufukara. Kenya ni mali ya nani? Na je, ni nani anayemiliki Kenya kiasi cha kukifananisha na kile kitabu cha shamba la wanyama ambapo wanyama wengine ni bora zaidi? Kuanzia mauaji ya kisiasa, ufisadi, uongo ulio wazi pamoja na unafiki, serikali inajifanya kupambana na ufisadi sio kwa sababu wanauchukia, bali ni sawia na ndoto za mchana, kwani wanaopiga vita ufisadi ndio wahusika wakuu. Inatia kichefuchefu tunapowasikia viongozi wetu wakiwasha moto wa mabua kupambana na ufisadi kiunafiki, moto ambao huzimika wanapopewa walichoahidiwa. Tunaanza uchunguzi wetu katika bandari ya Pwani, halmashauri ya kuwatoza Wakenya ushuru nchini KRA na kituo cha kupima uzito wa magari cha Mariakani na Nairobi, mahala ambapo ufisadi unadaiwa kukita mizizi, kando na watu fulani katika familia ya matajiri na wenye ushawishi mkubwa nchini kuwaibia Wakenya kila kukicha kwa kutolipa ushuru kama Wakenya wengine. Lakini kwanza, kwa kuwanasa ndege wajanja, tulianza kwa kufungua kampuni yetu bandia. Jina ya kampuni ya kimajazi Kanyago Spares. Mkurugenzi mkuu John Kanyago almaarufu John Allan Namu. Meneja wa uuzaji Kimani Wanyoike, ukipenda Mohammed Ali.
Niko mbioni kuelekea kwenye benki kutuma shilingi 500,000 pesa taslimu kwenye kampuni ya Alshamali Auto Parts iliyoko kule Dubai, mahala ambapo naarifiwa mizigo yangu itaweza kuwasili baada ya wiki 3 ama 4 hivi kuingia hapa nchini Kenya. Kisha baadaye nitakutana na mababe wanaokwepa kulipa ushuru hapa nchini.
Kisha tukaamua kuagiza vipuli kutoka Dubai katika kampuni ya Alshamali kupitia kampuni ya African Sahilia, moja kati ya makampuni 945 yaliyoandikishwa na serikali katika kazi ya upakuzi na usambazaji wa mizigo kote nchini. Kampuni miongoni mwa nyingine inayodaiwa kukwepa kulipa ushuru kupitia njia za mpito zinazowahusisha maafisa wa KRA na bandari ya Pwani. Kilichobakia ni mawasiliano ya mara kwa mara kupitia mtandao na simu kati ya wauzaji nchini Dubai na matapeli nchini Kenya.
Halo Ibrahim, habari yako?
Yes. Nzuri.
Mimi naitwa Mr. Kimani kutoka Kanyago Spares.
Yes. Okay.
Sasa mkubwa wangu hayuko, alienda Uganda na aliniambia niongee na wewe.
Okay. Sema nikusaidie.
Nimelipa pesa huko Dubai. Nimelipa pesa ile walikuwa wanataka huko Dubai ya spare.
Oh, ulikuwa unataka kutuma pesa?
Nimeshatuma pesa Dubai na sasa watu wale wa Dubai wanataka kunitumia spare part.
Umeshapatia pesa?
Pesa nishawapatia kitambo. Sasa nilikuwa ni communicate na wewe maana mkubwa alikuwa ameniambia nitawapatia 51,000.
1500. Hebu unaweza niSMSia hiyo details ya hiyo duka ndio mzigo uchukuliwe.
Okay, nilikuwa ninaomba email yako
Email address.
ili nikutumie details ya mizigo ile inatoka Dubai, halafu ndio mimi ni arrange payment yenu.
Sasa email address yangu, email address ni FY F for food,
F for food
yarka@gmail.com.
@gmail.com.
Yeah.
Okay, basi wacha nikutumie details ya mizigo spare part kutoka Dubai mahali mtachukua, halafu from there on tunaweza wasiliana.
Okay.
Mizigo tulishalipa pesa Dubai, tumepatiana yote.
Sawa sawa. Tuma hiyo details kwa email ile.
Nitakutumia email alafu confirm eh.
Okay.
Asante sana.
Mwezi mmoja ukapita, mwezi wa pili, tatu na hatimaye wa nne, wakati ambapo mzigo tuliokuwa tukiutarajia uliwasili salama salimin katika bandari ya Pwani. Baada ya kubaini haya, tulifunga safari kuelekea Mombasa kwa lengo la kuvumbua njama inayotekelezwa na maafisa wa KRA na wenye makampuni ya kusambaza mizigo almaarufu clearing agencies kupitisha mizigo bila ya kuwatoza ushuru wahusika na badala yake kujipa mapeni ya haraka, huku serikali ikizidi kwenda hasara. Na kwa kuwa siku hizi imekuwa vigumu kwa Jicho Pevu kufanya lolote kutokana na vizingiti kila unapoenda, ilibidi tujanjaruke na kutumia njia na ujanja wa Jicho Pevu kupata picha kamili ya yale yote yanayojiri katika bandari ya Pwani. Bandari ya Pwani, mali ya Wakenya, ambayo sasa imegeuzwa na kuwa mali ya wachache. Haya yote ni kutokana na ufisadi unaokita mizizi katika bandari hii. Hapa tulibaini kuwa mzigo wetu nambari ya usajili FSCU 66904823 ulikuwa umewasili na kudaiwa kupelekwa hadi kituo cha Mitchell Court, hatua chache kutoka bandari kuu.
Kontena tunayoisubiri hatimaye inadaiwa kuwa katika kituo hiki cha Mitchell Court. Lakini cha kushangaza ni kwamba kulingana na barua hii ya KRA ambayo tumeweza kuipata kwa njia ya kisiri, inaonyesha ya kwamba sio vifaa kuukuu tulivyoweza kuagiza kutoka Dubai, bali ni maji. Kumbuka watu hawa hutumia viegezo kama hivi, badala ya kuandika vitu ambavyo wamesafirisha kutoka nje wanaandika maji. Lakini kontena hiyo tunaarifiwa imebeba maji pamoja na vifaa vyetu. Kwa hivyo tutasubiri na kuona ni yapi yatakayojiri.
Ni ujanja unaotumiwa na wafanyabiashara wengi. Wao huagiza sukari na katika karatasi huandikisha mchele ili kuepuka ushuru. Je, tulifaulu kubaini mzigo wetu ndani ya kituo hiki? Na je, ni mbinu ipi inayotumiwa na wafisadi hawa kuingiza mizigo, silaha na hata madawa ya kulevya nchini bila ya kujulikana?
Kwa hakuna transaction unaweza kufanya hapa mpaka mzigo zote kutoka. Halo. Sikiza.
Usikose kujiunga nami mwanahabari wako mpekuzi Mohammed Ali hapo kesho katika makala ya pili, Zengwezengwe Bandarini, nikufafanulie njia za mkato zinazotumiwa na wafanyabiashara kuanzia Dubai hadi Kenya kupitia vyeti bandia kwa lengo la kukwepa ushuru, pamoja na muhusika mkuu mjini Mombasa. Mohammed Ali, makala ya Jicho Pevu, KTN Leo.